Na bado tungali tukiangazia macho utendaji wa serikali ya awamu ya tano madarakani, ambapo nao wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema wana imani na uongozi wa serikali ya awamu ya tano na kwamba italifikisha taifa katika uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
Baadhi ya wananchi wametoa maoni yao kwa waandishi wetu kutoka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam wakati wakifuatilia mahojiano kati ya Rais John Magufuli na wahariri pamoja na mwandishi wa habari yaliyotangazwa moja kwa moja na TBC. Mwandishi wetu Gloria Michael amepita katika maeneo mbalimbali kujionea hali ilivyokuwa.
Majira ya asubuhi katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam, watu wakiwa wamekusanyika kufuatilia kwa makini matangazo mubashara ya maswali na majibu kati ya Rais John Magufuli na wahariri na waandishi wa habari. Wakati uliosubiriwa sana na watu wengi, na fursa hiyo inatumiwa vyema na wananchi ambao wamekusanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi hii wakifuatilia kwa karibu yale yanayoulizwa na majibu anayoyatoa.
Nazungumzia kuna viwanda vya chuma, vya tiles na vimeshaanza kufanya hiyo kazi na mimi mwenyewe nimeshawahi kuviona maeneo ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo na mwendo wanaoendelea nao tunaweza tukawa vizuri.
Anakemea sana rushwa, anawajali wananchi, anawasikiliza wananchi, anapiga vita rushwa, kuwakamata hata wale wanayeiba. Sasa naomba tuiunge mkono serikali iliyopo sasa hivi.
Kisha nikaelekea soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam, mahali penye shughuli nyingi za biashara pamoja na watu kuendelea na pilika pilika zao. Wapo waliokusanyika kufuatilia matangazo haya. Nikapata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara waliozungumzia utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano.
Alafu mwenyewe si wenyewe kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana, unaona? Na si wenyewe katupa nafasi ambayo ni kwamba sisi tunaweza tukaweza kujikwamua kulingana na biashara zetu hizi hapa za machinga ndogo ndogo. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi wenyewe tumefurahi na tumeweza kunania kwa sababu tuna familia wengine tunajiendesha katika biashara hizi ndogo ndogo.
Walemavu kwa kweli nimefurahia sana kwa sababu huwa niko hapa na mvua ikinyesha huwa naona jinsi wanavyoteseka maeneo ya Kariakoo. Kwa hiyo jinsi juhudi za Rais kusema kwamba atawasaidia na jinsi alivyokuwa na mikakati zaidi yao, nimefurahia sana.
Lakini kwa mwenendo anaenda rais ni mwenendo mzuri. Unaona, na rais wetu tunampenda sana na aendelee kufanya hivyo hivyo ili mradi watu walio chini tupate maslahi.
Ile kiu ya kumsikiliza Rais Magufuli akizungumza na waandishi wa habari hatimaye imetimizwa baada ya Rais Magufuli kukutana na waandishi wa habari na kujibu maswali mbalimbali huku akitoa tathmini ya utendaji kazi tangu kuapishwa kwake Novemba 5 mwaka 2015. Katika kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, tumepata kuona maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi, wengi wakiamini kwamba tutaweza kufikia ndoto ya uchumi wa kati ifikapo 2025. Gloria Michael, TBC, Dar es Salaam.